Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Baada ya kushuhudia kwa macho yangu moto ukiteketeza maduka pale Karume, moyoni nimeona watu wakipoteza utajiri tena ndani ya muda mfupi. Mali waliotafuta kwa muda mrefu imepotea ndani ya muda mfupi. Jasho hilo lote limeteketea. Kweli inasikitisha, inahuzunisha. Watu wapo kwenye masikitiko sasa hivi, ila naomba niwafute machozi. Hata mimi yashai kunikuta. Nakumbuka nilikumbwa yaliyomkumba Ayubu wa Agano la Kale. Nilipoteza yote niliyovuna kwa muda mrefu. Nilihuzunika sana, kidogo nikate tamaa, kidogo kidogo tu nichukue maamuzi magumu. Ndipo nilipomwomba Mungu, E Mungu, wewe uliyenipa mafanikio haya, kwa nini umeruhusu yapotee haraka? E Mungu, wewe uliyenipa utajiri, kwa nini umenirudisha ghafla kwenye umaskini? E Mungu, nakuomba useme nami, useme neno. Na mara baada ya sala nilitafakari neno la Mungu, Zaburi ya 112. Moyoni niliangaziwa mwanga wa furaha kwamba bado nina muda, naweza kupata niliyopoteza. Bado nina muda, Mungu anaweza kunipa niliyopoteza. Nilipotafakari sana nikagundua kwamba bado nina nguvu tena za kutosha, tena bado nina muda wa kutumia nguvu hizo. Ndipo nilipojipa moyo, nikapiga moyo konde, nikaanza upya kutafuta. Na leo nimenyanyuka, nina hali nzuri tena ya furaha. Waweza kuwa mmoja wa wale waliopoteza mengi kwenye moto wa Karume. Pole sana kwa yale yaliyotokea, ila naomba usikate tamaa. Mungu yupo na ameona yaliyotokea, tena bado yupo kwa ajili yako kukuletea makubwa zaidi ya yale uliyopoteza. Bado una muda, bado una maisha. Jisemee hilo kila siku moyoni, alafu endelee kuchapa kazi. Hayo ni maneno ya busara, utaona kitakachotokea. Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Haya ni maneno ya busara.